Mara baada ya mchezo kuisha, tumeona burudani nzuri sana leo kati ya Yanga pamoja na Coastal Union, mchezo ambao mashabiki wengi hawakutegemea kuona upinzani kutoka Coast. Mwalimu, kwanza nikupe hongera.
Nakushukuru sana, asante sana.
Jana kwenye press ulituahidi kwamba leo tutashuhudia maua na kweli leo tumeshuhudia boli itatembea, yani ile butubutu kidogo hatukuiona.
Boli itatembea na boli imetembea.
Wachezaji wako ulioandaa vipi kwenda kupambana na Yanga ambao walichukua ubingwa kwenu?
Kwanza tulijua hii ni fainali kama nilivyosema jana kwamba fainali ni mechi ya mtoano, kwa hiyo lazima apatikane mshindi. Kwa hiyo tulijiandaa kucheza fainali ya aina hiyo. Tulikuwa tunawajua Yanga, tumecheza nao mara mbili kwenye ligi, kwa hiyo tunajua uzuri wao na mapungufu yao yalipo. Kwa hiyo yale mazuri yao tulijaribu kwenda kuyazuia ili asituathiri, na yale mapungufu yao tukwenda kuyatumia ili tuweze kupata faida. Na kweli vijana walifanya kazi kutokana na vile maelekezo tulivyokwenda, jinsi tulivyo train, na kama mlivyoona, kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, lakini mwisho yote tunaheshimu matokeo yaliyotokea.
Kijana Sop amekuwa lulu sana, amepiga goli tatu, ameondoka na mpira wake, lakini si mara kwanza kufanya hivi, na bila shaka sasa hivi yeye ndo mfungaji bora, anasubiri tu tuzo yake, tuzo ambazo zitafanyika tarehe 7. Unazungumziaje performance yake Sopu? Tunamuona wapi anapoelekea?
Kwanza nikiri Sopu ni mmoja ya vijana wangu wazuri. Bahati nzuri Sopu nimetoka naye toka timu ya taifa ya vijana ya under 20. Mwaka ile 2017 18 alikuwa mchezaji wangu under 20. Kwa hiyo namfahamu vizuri. Kwa hiyo sio yeye tu, yuko yeye, yuko kijana mmoja anaitwa Hussein Malima, ni naye kwenye kikosi changu pia. Lakini tukija kwenye Sopu, Sopu kwa kweli ni kati ya wachezaji ambao siku hadi siku anazidi kuimarika na kiwango chake kilicho kama sasa hivi unavyojua ameshatoka kwenye timu hizi za under 20, sasa hivi kwenye senior team. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ana deserve kuwa mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ameimarika, anazidi kuimarika. Kikubwa ni kwamba tumuombee tuendelee kufanya vizuri ili awe mzuri zaidi, kwa sababu ni kati ya vijana wazuri ambao wanachipukia katika nchi hii.
Leo tuliona Kitenge alianzia sabu. Plani yako ilikuwa ni kupata matokeo afu kipindi cha pili mwende ku defense ya kuweza kudhibiti Yanga.
Hapana, unajua kila mchezo una game plan yake. Kwa hiyo game plan yangu ya leo ilikuwa nianze na mchezaji mwingine sio yeye, ili baadaye aje aingie. Kwa hiyo ni game plan tu, kwa sababu kwenye mpira kuna mifumo, kuna nini, lakini kuna game plan. Game plan siku zote ina depend na uzuri wa opponent wako na weakness zake. Sasa wewe umejiandaa vipi kucheza nao kwenye timu hivi? Kwa hiyo ilikuwa ni game plan tu.
Kuna muda pale kwanza mashabiki wanakuita Pep Guardiola wa Tanga. Kuna muda pale naona benchi ilikuwa likaliki pale. Vijana walikuwa na kile ambacho ulikuwa unawaambia walikuwa wakitimizi au mwalimu ulikuwa unatimiza majukumu yako?
Kwenye mpira hicho kitu kipo, kitu hicho kipo, na niko pale kuwakumbusha, si kufundisha. Kwa sababu kama kufundisha nakuwa nimeshafundisha mazoezini. Kwa hiyo pale namkumbusha tu, ukimwona kijana ametoka kwenye njia unamwambia arudi huko sivyo, fanya hivi, fanya hivi. Ndio moja majukumu yetu. Ndio maana na sauti yangu sasa hivi sio nzuri. Shauri ya kufanya majukumu hayo.
Tunazungumziaje?
Tukija hapo hapo kwa Sopu, yeye mwenyewe tumezungumza naye, amesema kuna timu nyingi zinamhitaji. Wewe kwa kuelekea msimu ujao unamwambiaje?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua mchezo wa mpira mchezo wa wazi, na hii ni kazi yao. Kwa hiyo kutakiwa na wachezaji na timu nyingi au watu kumfuata ni moja mambo ambayo yanatokea kwenye mpira. Kwa hiyo sishangai kwamba kwa performance yake na kwa uwezo wake alioonyesha, kwa hiyo kutakiwa na timu zingine ni jambo la kawaida sana. Hilo nafikiri liko kwenye mipango yangu. Mimi namtaka, bado namhitaji kwenye timu yangu, lakini mwisho wa yote maamuzi yanakuja yeye anataka nini, kwa sababu hii ni kazi yake na ni shughuli yake na ni kama biashara nyingine, na hii ni ajira yake. Sasa mtu anapopata sehemu ambayo anaona atakwenda kufanya vizuri katika kalba yake ya kucheza mpira na kimaslahi zaidi, basi ili ikifika hapo ni jambo ambalo linazungumzika, halikwepeki.
Lakini pia mwalimu, unazungumzaje performance ya VICTOR AKPAN? Kila siku anaonekana anakuwa lulu sana na magazeti mengi yanamwandika kwamba amemalizana na klabu ya Simba. Je, upo tayari kumwachia VICTOR AKPAN?
Jibu lake halitofautiani na ile la Sopu, kwamba wale vijana hii ni kazi yao, hii ni ajira kama ajira nyingine. Kwa hiyo sasa na hivi leo uko radio yako sio yaitwaje hii? Au yaitwa Active BM na nini?
Active BM 5.
Sasa wanatokea leo radio nyingine na nini na maslahi makubwa na nini kwa kazi hiyo hiyo. Na wewe ni kazi yako inakupatia kipato, utafanyaje?
Utaondoka.
Utaondoka. Basi na mpira ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo isiwe jambo geni au jambo jipya, lakini kama watu wanakwenda kwenye maslahi hasa ya kutokana na shughuli yake. Mimi binafsi Huwa nawaombea Mungu sana.
Ulichukua Coast ikiwa katika hali ambayo sio nzuri kidogo, ikayumba yumba, lakini umeirudisha katika nafasi yake na hatimaye leo watu wameshuhudia maua makubwa sana. Neno moja kwa mashabiki wa Coast ambao wamesafiri, wamekuja Arusha kuja kushangilia timu yao, lakini bado wana imani na makubwa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Ni kweli nilikuta timu kwenye hali sio nzuri, lakini mimi kama mwalimu, haya ndio majukumu yetu. Unapewa kitu ambacho hakiko vizuri, basi wewe kwa taaluma yako kitengeneze kiwe kizuri. Kwa hiyo nashukuru hivyo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kingine ni washukuru wapenzi wangu, wanachama, kuna supporters wetu wa Coastal Union, kuna wapenda soka wa Tanga, wanapenda soka tu, unaona, kwa kuniunga mkono, pamoja na kwamba hali ilikuwa sio nzuri, lakini wote kwa pamoja tukafanya jambo hilo lio letu kwa pamoja, tukafanya kwa pamoja mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo ni mshikamano wa watu wote. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwashukuru sana Wanatanga kwa kunipa sapoti katika hali ambayo kila mmoja alikuwa anajua timu haiko kwenye sehemu nzuri, lakini kwa umoja wetu na watu walijitolea. Labda niseme kitu kimoja, kuna watu wengine hawatajwi, na unajua siku zote MC wa msibani hapigiwi makofi. Umenifahamu? Kuna watu, kuna kiongozi mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa wa Tanga. Ushanifahamu? Yeye ni Coastal Union kweli kweli, yeye kama yeye. Lakini unapofika swala la Coast anavunja shughuli zake zote, na hao ndio walinisupport kwa hali ya juu sana. Walinipa nguvu, walinitia moyo kwa kuniambia bwana, hii inawezekana. Huyo mwenyekiti anaitwa Said Sudi. Huyo ni mkereketwa. Sisi tunacheza mpira, wao ndio walikuwa viongozi wetu. Kwa hiyo yeye pamoja na chama chake cha mkoa, kwa kweli niwape pongezi za dhati kabisa kwa kujitoa na kufika mpaka hapa tulipofika. Sina cha kuwapa isipokuwa Mungu atawalipa.
Swali langu la mwisho mwalimu, mfungaji bora wa ligi kuu ametokea Tanzania, George Mpole, lakini mfungaji bora wa kombe la Azam Sports Federation ni Sop. Unawashauri nini wachezaji wengine ambao waige mfano wa wenzao ambao wameibuka ufungaji bora kwenye wachezaji wa kimataifa wengi na ligi yetu sasa hivi ikiwa bora kwenye upande wa Afrika ikishika namba 10?
Kwanza niwapongeze. Nawapongeza sana vijana hao ambao waweza kupata nafasi. George Mpole amekuwa top scorer kwenye NBC Premier League. Mwanangu Sop amekuwa top scorer kwenye Azam Federation Cup. Unaona kabisa kwamba tunao watu, lakini niwapongeze kwamba wamepata challenge na wachezaji ambao wamekuja kutoka nje. Na ndio kilio changu mimi siku zote. Tukipata wachezaji kutoka nje wenye quality ambayo itawapelekea wachezaji wetu kujifunza kutoka kwao na kuleta ushindani kutoka kwao, ni jambo jema sana. Mayele ameleta hiyo. Kuna mtu mmoja anaitwa Sambo de Kola yuko kule Rogers Kola yuko Azam.
Rogers Kola.
Sasa wale wamewapa changamoto wachezaji wetu sasa kuweza kucompete nao. Wale wanafunga na kwetu wanafunga. Lakini the end of the day top scorer wa NBC ni mzawa. Top scorer wa Azam nani Federation mzawa. Ni jambo jema sana na niwapongeze sana.
Mwalimu, nikushukuru sana na hongera pia.
Asante sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Shukrani sana.